Ijumaa njema, Ijumaa ya baraka, ambapo asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, ninaomba kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Basi karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Mary Kamau kutoka kanisa la ABC Kiatineni akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno kama vile ambavyo Mungu mwenyewe ameweza na kumwandaa nalo na kumbariki nalo, ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Basi karibu sana tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Asante, ni asubuhi njema ambayo Mungu ametujalia tena. Tunaendelea na mada yetu ya wiki ambayo ni utii wetu, mafanikio yetu. Kwa hivyo naomba nikaweze kuwasalimu watazamaji wangu asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Hamjambo, nami sijambo. Tuombe kwa ajili ya neno. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya asubuhi njema. Asante kwa maana umetubarikia kuiona. Baba wa mbinguni, tunaomba ili ukaenende nasi, ukatubariki kupitia neno lako takatifu, ukatuinue hata zaidi kiwango ambacho ibilisi hawezi kutufikia Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nenda nasi Baba wa mbinguni na ututendee sawasawa na mapenzi yako, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Amina. Tunaendelea na mtu wa saba ambaye tumeagizwa ili tukaweze kumtii, ambayo ni utii kwa Mungu. Na hiyo ndio utii wa mwisho, ambao ndio utii ambao umebeba hizo zote ambazo tuliweza kuzungumzia hapo awali, ama siku ambazo zilizopita, ama siku ambazo zimetangulia. Kwa hivyo neno la Mungu linatuelekeza ili tukazidi kumtii Mungu na tukazidi kufuata maelekezo ya Mungu kama vile anatuelekeza ili tukaweze kufuata kama wanawake, kama Wakristo na kama vile neno la Biblia inatuambia katika Yakobo, basi mtiini Mungu. Inatuambia katika kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 7, basi mtiini Mungu. Utii huu tunaweza kuona ukijiashiria katika ukamilifu wote kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maana Yesu alikuwa anafuata maagizo ya Mungu na aliyoagizwa kuja kuyafanya humu duniani ama kwa mwanadamu ndiyo aliyoyafanya na akayatekeleza ipasavyo, na Mungu akafurahishwa na mwanawe huyo Yesu. Kwa hivyo tukiangalia katika kitabu cha Wafilipi sura ni ya 2 mstari ni wa 7 hadi ule wa 11. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 7 hadi ule wa 11. Neno la Mungu linasema, bali alijifanya kuwa ana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaelekezwa vile Yesu alivyotii Mungu na alivyofuata maagizo, na neno la Mungu linatuambia kila goti litapigwa mbele za Mungu na likiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, ama Mungu ndiye ako pamoja nasi. Vivyo hivyo na sisi kila mmoja maisha yetu yanapaswa yawe ya utii. Tukitii neno la Mungu kila tunapoangizwa tulifanye. Kwa hivyo Ni jambo la muhimu la kutii neno la Mungu, la kutii Mungu kupitia neno lake, kwa maana ametuagiza ili tukaweze kumtii. Tukijua ya kuwa katika ibada ya kweli tunavyosoma kuna mambo mawili tu, kuna kusikia na kutenda. Hakuna jambo lingine liko kando ya hayo mawili, bali ni ibada ya kweli na kila mahali ambapo tunaabudu, kila mahali ambapo panahusiana na Mungu, kila mahali ambapo, kwa maana hakuna mahali, hata kama ni wapi, hata kama ni kazini, hata kama ni nyumbani, hata kama ni shuleni, Mungu yupo hapo pamoja nasi, na ndio maana anatuambia ni mambo mawili tu tufanyavyo ibada, kusikia na kutenda. Kwa hivyo swali langu ni, lakini sasa je, ninapaswa kuwatii wote hawa hata kama mmoja wao anachoniambia kinakizana na maagizo ya Mungu? Kama vile tulisema awali, kama umefika mahali ambapo kumeingia unyanyaso, kumeingia mambo ambayo hayampendezi Mungu, kunaingia mambo ambayo hata hayafuatani na sheria za Biblia takatifu ambayo ndiyo sheria yetu kama Wakristo, unaambiwa unapaswa kufuata sheria ya Mungu peke yake, kwa maana Biblia ndilo ngao na ndiyo neno ambalo linatuongoza na ndiyo neno ambalo linatutia nguvu na ndiyo neno ambalo Mungu anatuambia tufuate. Hakuna kitu kingine ambacho tunapaswa kufuata kando na mapenzi ya Mungu na kando na sheria za Mungu. Kwa maana mapenzi ya mwanadamu ni kutenda mambo ambayo hayampendezi Mungu. Kwa vile tuliweza kusoma awali tukajua ya kwamba tulikuwa waofu, tulikuwa tunatenda maofu, lakini Yesu akaja akatuokoa. Kwa hivyo tufuate maagizo ya Mungu. Imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Imetupaswa kumtii Mungu kuliko mwanadamu, kwa maana mwanadamu hana baraka zozote ambazo ataweza kutupa. Mwanadamu hana mafanikio ambayo ataweza kutupa, ila tu kila wakati kutusumbua na kila wakati kututingisha ili tukaweze kuingia katika dhambi. Lakini Mungu kuna mafanikio mengi, kuna umuhimu wa kumtii Mungu na kuna baraka za kumtii Mungu na kuna mibaraka katika kila jambo, hata wakati wa baba au mama. Wakati ambapo baba au mama yako atakuelekeza katika jambo mbaya, umeambiwa mtu wa kutii, imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Usifuate maagizo ya mwanadamu, hata kama atakwambia ufanye jambo ambalo liko kinyume na Mungu. Usifuate, fuata ambalo anakuelekeza ndani ya mapenzi ya Mungu. Lakini ambalo yenye iko nje ya mapenzi ya Mungu, usifuate. Kwa hivyo hatupaswi kuongopa kuyashika maagizo ya Mungu zaidi ya wanadamu. Wakati mwingine tunaogopa wanadamu kuliko Mungu. Tunafanya mambo ya wanadamu kuliko kufuata maagizo ambayo Mungu ametuelekeza. Kama ni kazi umeajiriwa mahali, unanyanyaswa, unafuata manyanyaso ya mwanadamu, bali ukumbuki ya kwamba kuna Mungu ambaye anakuona, kuna Mungu ambaye yuko pamoja nawe, na kuna Mungu ambaye hata kama kazi itaisha, hata kama utafika mwisho, kuna Mungu ambaye atakufungulia njia na kuna Mungu ambaye atakuonekania. Hivyo utiifu wote ni lazima upatane na maagizo ya Mungu. Ni lazima ufuatane na maagizo ya Mungu, hata kama ni nani, hata kama ni mtu aliye kuzidi umri, hata kama ni mtu aliye katika mamlaka, hata kama ni mzazi wako, hata kama ni nani kwako, lazima Huo utiifu uambatane na sheria za Mungu. La sivyo, kama uambatani na sheria za Mungu, unaenda kinyume na Mungu na Mungu atakuadhibu. Kuna laana ukikosa kusikia sauti ya Mungu. Kwa hivyo ni jambo la maana sana na ni jambo la heshima na ni jambo ambalo linampendeza Mungu, ili tukaweze kufanya kama vile Mungu anatuelekeza, na ndivyo Mungu atakavyofanikisha maisha yako. Mungu atafanikisha maisha yako ukifuata mapenzi yake tu. Mungu atafanikisha maisha yako ukifuata maagizo yake tu. Mungu atafanikisha mipango yako ukifuata maagizo yake tu. Kwa hivyo hakuna mahali pengine ambapo unapaswa kukimbilia ila tu kwa Mungu, kwa maana kwa mwanadamu hakuna mafanikio, kwa mwanadamu hakuna baraka, kwa mwanadamu hakuna faida, lakini kwa Mungu kuna faida nyingi, kuna mafanikio, kuna uweza, kuna mamlaka na kuna nguvu nyingi ambazo Mungu atakupigania na Mungu atakuonekania. Na hii ni kwa sababu kinyume na hayo ni ukosefu na utiifu wowote, ni kazi ya shetani. Na kazi ya shetani inaenea sana na inasambaa sana. Na ndio maana unaona huu wakati wa mwisho imezidi na imekita mizizi kila mahali. Watu wanataka wafuate mapenzi ya mwanadamu ila tu kufuata mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo tufuate sheria za Mungu na tuwe watiifu kwa Mungu kama vile neno imetuelekeza, na huo utiifu wote hata kama ni kwa nani uambatane na sheria za Mungu na mapenzi ya Mungu, na Mungu atatubariki na Mungu atakuonekania na atakuzushia baraka zake ambazo ametuahidi na mafanikio yake ambayo ametuahidi. Bwana atubariki na ambariki neno lake. Amina. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neno lako. Tukuka Baba wa mbinguni, kwa maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Asante Baba wa mbinguni kwa maana umetubariki. Tumejua kila jambo Baba wa mbinguni ni lazima liambatane na mapenzi yako. Baba wa mbinguni, tunaomba utusaidie ili tukatende mapenzi yako na tukazidi kutenda, si leo peke yake, lakini kila siku na kila saa, kila dakika, kila mwaka tuzidi kutenda kulingana na mapenzi yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Imidiwa Baba wa mbinguni na tukuka na tubarikie siku yote. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amina.
Kutii Mwenyezi Mungu. Hilo ndilo jambo kuu ama agizo lililo kubwa zaidi. Kumtii Mwenyezi Mungu. Ukitii Mwenyezi Mungu, hakika baraka za Mwenyezi Mungu kama baba yetu umeweza na kuzipokea, umeweza na kutembea nazo. Maana kama vile ambavyo tumeweza na kufundishwa, tumeweza na kujua kwamba hata katika ibada ya kweli mambo ni mawili tu, kusikia na kutenda. Wakati ambapo umeweza na kufundishwa neno la Mwenyezi Mungu, vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza na kuangiza ili ukaweze na kufanya ama kutenda. Ukitenda tu, ukitenda utakuwa umeweza na kutii Mwenyezi Mungu. Yaani umesikia na umeweza na kutenda. Kwa hiyo yote mawili umeweza na kutii Mwenyezi Mungu na pia kutii neno lake. Ni maombi yangu ya kwamba hilo fundisho ambalo tumeweza na kufundishwa kwamba yani kutii, utiifu kwa Mwenyezi Mungu, hilo ndilo jambo ambalo ni kubwa zaidi. Tumtii, tutende yale ambayo ameweza na kuangiza tukaweza na kuyatenda, na hakika tutaweza kuwa tumeweza na kupokea baraka kutoka kwake. Hakuna mzazi ambaye yani hapendi kuwa na mtoto ambaye ni msikifu, kuwa na mtoto ambaye anafuata maagizo yake. Au hata huyo mzazi utamsikia mara kwa mara akisema kwamba kweli ni mimi nilijizaa hapa kwa huyu mtoto. Naye Mwenyezi Mungu itakuwa vema akaweze yani kujisifu ni kwa sababu yako, kwa sababu yangu, kusema kwamba huyu ni mtoto wangu na mimi ameweza na kunipendeza. Mimi kweli kabisa amekuwa tu na hulka kama yangu.
Maana ni mtu ambaye anasikia, ni mtu ambaye anafuata maagizo, ni mtu ambaye anafuata neno langu vile ambavyo linasema, vile ambavyo linamuagiza. Pastor, barikiwa sana ni kwa sababu ya fundisho njema ambalo tumeweza na kulipokea kutoka kwako asubuhi ya leo. Mtazamaji wangu, ni maombi yangu ya kwamba ukaweza na kulitafakari hilo neno ili Mwenyezi Mungu akaweze na kuendelea na kukubariki na pia kujifunua kwako. Ni siku ambayo ndugu zetu wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mwenyezi Mungu apatane nanyi na akaweze kuwabariki. Bye bye.